Sema hivyo kwa sababu nimeambiwa hapa nichokoze mada. Kwa kifupi nitaeleza sehemu ya ushiriki wa vijana kwenye viongozi na pengine kwa sehemu maadili, lakini yale yote yaliyotajwa hapo, mambo ya uzalendo na nini, nafikiri mtakapouliza maswali itanirahisishia kujibu ili nijue niongee kwa kiasi gani. Sasa kwa kifupi, ushiriki wa vijana kwenye uongozi ni kwamba nchi yetu imeweka misingi iliyo imara sana, kwa maana ya kwamba tunaona viongozi wakibadilika kwenye nafasi mbalimbali. Na hata mimi nimekuwa spika leo, mimi ni spika wa 8, sio spika wa kwanza. Kwa hiyo walikuweko wengine. Sasa utaratibu uliowekwa na nchi yetu kikatiba, lakini pia kisheria, ni utaratibu ambao unatoa nafasi ya kupeana kijiti. Sasa ni nani anayepewa kijiti kwa wakati gani? Lazima kijana uwe umefanya maandalizi kwa ajili ya kupokea kile kijiti. Maana kuna nyakati huwa watu tunatumia neno kwamba fulani ana bahati, ama fulani bwana anapendelewa, ama fulani mambo huwa ni mengi. Lakini nataka niweke hili kama msingi kwa maana ya kwamba ushiriki wa vijana kwenye uongozi, nchi yetu inao utaratibu mzuri, na kwa sababu ule utaratibu unafuata, lazima kijana uwe umejiandaa kwa ajili ya kupokea hicho kijiti. Sasa sikatai kwamba kuna watu wana bahati, lakini bahati lazima ikutane na maandalizi. Bahati lazima ikutane na maandalizi. Sasa mimi niko hapa mbele na mazingira kama haya, huwa napenda kusema hapa watu wanasikiaga naitwa daktari na mambo kama hayo, lakini udaktari wangu ni wa kisomo. Sasa nikiwa kuna mazingira nakuwa mzee, siku nyingine kijana. Sasa sijui leo kama nitakuwa kijana ama mzee, lakini ni kwamba na nimekuwa daktari kabla ya kupata nafasi yoyote ambayo wewe umenifahamu nayo. Manake ni kwamba hata kama ni kweli Tulia ana bahati, lakini kulikuwa na maandalizi ambayo yamemsaidia kuweza kufanya hiyo nafasi aliyoipata aitumikie vizuri. Kwa hivyo na wewe kijana, unapozungumzia kuhusu ushiriki wako kwenye uongozi, mimi uzuri wake hapa kila mtu anazungumza anachoamini. Mimi huwa naamini kijana anahitaji maandalizi. Na kwa sababu uliyeniona hapa mbele inategemea wewe utanitafsiri vipi, kama unaniona mzee ama unaniona kijana wa zamani au kijana mwenzako. Usifikiri kwamba pengine ukifanya maandalizi utazeeka ndo uje upate nafasi. Hapana. Ukifanya tu maandalizi, nafasi zinapokuja zinakukuta uko tayari, na kwa hivyo utafanya vizuri zaidi. Sasa kwa sababu mimi natoka upande wa kisiasa, kwa maana ya ni kiongozi wa kisiasa, ushiriki kwenye siasa si kwamba utasubiri sasa haya maandalizi nayo yasema ni aina nyingi. Kuna maandalizi ya elimu, kuna maandalizi ya kimaadili, kuna maandalizi ya uzalendo, maandalizi ya kila namna. Sisi viongozi tutajuaje wewe una maandalizi? Tutajua kwa namna unavyoendesha maisha yako. Wala huna haja ya kusimama mahali kutuambia jamani, mimi nimeshafanya maandalizi sasa niko tayari. Hiyo nafasi hutaipata. Hutaipata. Kwa hivyo ili mimi kama kiongozi nifahamu kwamba huyu anaweza kusaidia hapa, huyu anaweza kusaidia pale, lazima uwe umefanya maandalizi, na yale maandalizi yako ni kuone kwenye maandalizi yako, sio kwa wewe kunitangazia, kwa sababu tangazo lako naweza nikasikia au nisisikie. Hata humu ndani jamani, kuna matangazo hata ya simu, lakini humu ndani kila mtu, mwingine ana Voda, mwingine ana Airtel, mwingine ana Tigo, mwingine ana Halotel. Si humu ndani jamani? Na matangazo yako kila mahali. Kwa nini tuna simu za kila, yani tuna laini za simu tofauti tofauti? Kama matangazo yale yanasaidia sana. Maana yake kila mtu bwana anajiridhisha mwenyewe. Sasa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anatoa fursa nyingi kwa vijana, lakini lazima ziwe na maandalizi. Ikitokea mtu amepata nafasi bila, naiona mimi ile mikeka huwa inatema watu, inamtema mtu kwa sababu nyingi tu, lakini mimi nataka nizungumzie hiyo sehemu moja tu ya maandalizi.
Lazima ile nafasi ikukute ukiwa na maandalizi. Bila maandalizi utatemwa hapa, unaweza ukapata tena pengine na penye utatemwa. Sasa hapa nimtolee mfano ambaye bado ni kijana, kijana wetu ambaye ni Tabia, yuko hapa, Mheshimiwa Tabia. Maandalizi aliyofanya kule alifurukuta jamani. Mliposikia hapa kwamba alikuwa makamu mwenyekiti wa umoja wa vijana, ile nafasi sio masiara. Vijana CCM ni wengi, sio sawa na vyama vingine. Kule wanaweza kuwa wamekusanyika watu kama hao wanapiga kura. Kule ni kundi, nchi nzima inakusanyika. Yake nione sio hoja tu ya kujulikana, yani amegombea sawa, uwezo anao, anajielezaje, amesoma nini, anaweza kutusaidia wapi? Sasa kugombea ni sehemu ya maandalizi. Haimaanishi ukae tu huku nyuma unasubiria watu wengine ndo watangulia mbele. Gombea ndo tukuone unazungumzaje. Sasa huo ni mfano wa siasa, kwa sababu nimesema nazungumza machache ili baadaye nipate nafasi ya kujibu. Niende kwenye hoja ya maadili. Sasa maadili wakati mwingine, na mzee Butiku amebobea sana kwenye hayo, atazungumza zaidi yeye. Lakini mimi nionavyo hoja ya maadili wakati mwingine, si mara zote tunavyoizungumzia, ni kama vile maadili kuna karatasi imeandikwa mahali alafu unatikiwa kwamba ili analo ili hana, ili analo ili hana. Yaani wewe jiweke mazingira, maadili yale jitengenezee list yako mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu jamii inayokutazama ina macho ya tofauti. Macho yangu mimi si nimevaa miwani jamani. Wengine huku mbele naona hawajavaa miwani. Kwa hiyo kila mtu na uoni wake. Mimi nikivua miwani hapa kule nyuma siwezi kuona. Namaanisha nini? Wewe hapa Manyara ukiwa umevaa namna fulani, watu wanakuona wewe ni mtu wa heshima au huna heshima. Hapa Manyara ukizungumza namna fulani, watu wanakuona wewe ni kijana mwenye heshima au huna heshima. Lakini kuna mazingira mengine mtu akizungumza kwa nguvu kama anavyozungumza mimi, wanaona ehe, huyu ndo safi. Lakini kuna mazingira bwana, ukizungumza kwa nguvu kama anavyozungumza wanaona astakafulai. Kwa hivyo lazima uendane na yale mazingira yako, ndo ujue maadili gani yanatarajiwa kutoka kwako. Kuna mazingira ambayo kuvaa tu suruali tayari wamesha kuhukumu huna maadili. Sasa usijifanye wewe hapa, kwa sababu unazungumza kwa haraka, usijifanye wewe kijana kichwa maji, we muelewa sana, mimi nitavaa tu, kwani watanifanya nini? Lakini jamii yako pale inakuona huna maadili. Lakini kuna sehemu nyingine kuvaa suruali binti kawaida sana, na kwingine hata yani uvae suruali hata imekatika wala sio shida. Kwa hiyo wale watakuona wewe unaweza kuwa kiongozi wao, lakini huku kwingine hawaoni kama wewe unafaa kuwa kiongozi. Kwa nini? Wamekuhukumu kwa mavazi yako. Na wewe utatokeza wapi ukajieleze? Kwa sababu mtoa hukumu haji kukuuliza. Si kama anaeleweka? Yule mtoa hukumu haji kukuuliza, bwana, niliambiwa pale ulivaa suruali, hebu nielezee vizuri. Niliambiwa ulivaa suruali kijijini. Sasa ulikuwa na sababu ya kuvaa suruali kijijini? Hayo ni mambo yako. Kwa hivyo yale ya ndani ndani ataeleza mzee Butiku. Mimi naeleza ya ujana ya kawaida kabisa. Kwa hivyo namna wewe unavyojiweka, jiwekee orodha. Vijana kule mtandaoni, unajibu nini mtu akiandika nini? Unaweza ukasema nimejificha, lakini watu wanakufahamu. Kwa hiyo fanya maandalizi kwa ajili ya ushiriki wako kwenye uongozi. Asante sana.
Makofi mengi kwa Mheshimiwa Spika.